Asante ndugu Rais wa TFF Wallace Karia, Makamu wa Rais wa TFF ndugu Michael Wambura, Mwenyekiti wa Chama cha Soka Mkoa wa Dar es Salaam DRFA ndugu Almas Kasongo, Sekretarieti ya TFF, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Ya leo Rais wa TFF ndugu Wallace Karia aliona ni vema aongee na nyie ili Watanzania wapate taarifa mbalimbali kabla hajaondoka nchini kuelekea Ghana na Morocco, na atakuwa nje ya nchi mpaka tarehe 7 mwezi wa pili. Kwa kuna vitu vingine aliona ni vema aviongelee kabla hajaondoka usiku wa leo, ili Watanzania wapate kujua mawili matatu yanayohusu shirikisho, na hili ni baada ya kuwa ameongea na wahariri wa vyombo vya habari. Kwa hiyo ataongea na nyinyi, na nilikuwa napenda ndugu waandishi wa habari, tunapokuwa tunaita mikutano yetu sasa hivi tuzingatie sana muda, kwamba si vizuri rais wa TFF ameshamaliza kuongea na wanahabari wote, anatoka nje tena mtu anamfuata aende akarudie kuongea. Kwa atakuwa akimaliza kuongea atakuwa hawezi kuongea tena zaidi ya kuongea pamoja na nyinyi kwenye ukumbi. Kwa hiyo nilikuwa nimeweka angalizo, mtafahamishana kwa wale wanaochelewa. Muda ni kitu muhimu kwenye maendeleo ya jambo lolote lile. Baada ya kusema hayo, kwa sababu leo tukitoka hapa tunaenda kumsindikiza mwenzetu aliyetangulia mbele ya haki, kwa utakuwa na kikao ambacho kitakuwa kinakwenda na muda ili tuweze kuondoka kwa wakati. Kwa baada ya kusema hayo, ndugu Rais wa TFF, karibu uongee na Watanzania kupitia waandishi wa habari yale ambao ulipanga kuongea nayo. Karibu sana ndugu Rais.
Asante katibu. Ndugu makamu wa rais, katibu, mwenyekiti wa DRFA ambaye ndio mwenyekiti wetu mwenyeji, ndugu waandishi wa habari, habari za asubuhi. Poleni sana kwanza kwa tukio la msiba la mwenzetu ambaye tulikuwa naye hata juzi kwenye kikao chetu, ambaye ametangulia mbele za haki, lakini Mwenyezi Mungu ndiye anayeamua, ndiye anayetoa. Baadaye tutasimama kwa muda wa dakika moja sasa hivi, kwa sababu tuko live na kuna taratibu nyingine tusije tukavuruga. Sikutegemea kwamba tuko live, kwa sababu tumekuwa live, basi tutasimama kabla ya kufunga kikao chetu ili kuweza kutoa dua zetu kwa mwenzetu aliyetangulia mbele za haki. Ni juzi tu nilikutana na wahariri wa vyombo vya habari kwa utaratibu ambao uliwekwa na ofisi na ambao umewekwa, lakini hatukutegemea kwamba leo tungekuwa na kikao, lakini hii kikao imebidi tukifanye kwa sababu kuna mambo ambayo tunataka tupashane ambayo ni ya msingi sana. Juzi kwenye maelezo yangu tulizungumza kwamba katika mojawapo ya vipaumbele vyetu ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na mahusiano na wadau wetu. Lakini kwenye mpira wadau wetu wakubwa, mbali ya kwamba tulizungumza ni serikali, lakini pia kimataifa tuna mdau wetu shirikisho la mpira Afrika CAF, lakini pia na shirikisho la mpira duniani FIFA. Kwa mashirikiano yetu na kama tulivyozungumza, mahusiano ambayo tumeyajenga katika kipindi cha miezi minne ambayo tumekuwepo madarakani, leo napenda kuwaambia kwamba mahusiano yetu hayo yamezaa matunda makubwa sana, kiasi ambacho kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania na historia ya mpira kwa Afrika Mashariki kunafanyika mkutano mkubwa wa FIFA, inaitwa FIFA Summit, itakayofanyika mwezi wa pili Tanzania tukiwa wenyeji. Kwenye mkutano huo ambao mwenyekiti wake itakuwa ni rais wa FIFA kama kawaida ya vikao hivyo, lakini pia na chama husika kwenye bara kitakuwepo. Kwa hiyo ina maana CAF pia watakuwepo, komiti yao nzima ya CAF ikiongozwa na rais wa CAF Ahmad. Lakini pia katika mkutano kama huo ambao mwenyekiti ni rais wa FIFA, katibu mara nyingi anakuwa ni katibu wa FIFA. Kwa hiyo ni ugeni mkubwa na ni heshima kubwa ambayo najivunia kwenye uongozi wangu kuweza kuipata. Na hii binafsi pamoja na Tanzania na wajumbe wale waliokaa Dodoma kuchagua uongozi wetu hawakufanya makosa, kwa sababu tumeheshimika mpaka tunapewa mkutano huo. Mkutano huo ni Utaratibu ambao umeanzishwa na Rais Infantino baada ya kuingia madarakani, kila mwaka anakuwa na kikao cha FIFA Summit. Kuna mambo ambayo yanaongelewa kwenye vikao hivyo. Hii ni edition ya pili, ni mkutano wa pili. Na mikutano hii inafanyika kwa sehemu tofauti ikiwa na magrupu ya nchi, sio nchi zote. Kwa hapa tutakuwa ni nchi 19 ambazo zitakuwepo hapa. Na mkutano huo utakuwa na nchi 19 ikiwemo Bahrain, Palestina, Saudi Arabia, United Arab Emirates, Algeria, Burundi, Central Africa, Ivory Coast, Mali, Morocco, Niger, Tanzania, Tunisia, Bermuda, Montserrat, St. Lucia, US Virgin Island, Maldives na Congo. Uwakilishi katika mkutano huo ni maraisi wa hizo nchi, mashirikisho pamoja na makatibu wakuu. Mkutano huu utakuwa na mada 4 mpaka sasa, ingawa bado kumetolewa room kwa mwanachama yoyote ambaye ataona kuna mjadala wa kujadili uweze kuwepo. Kutajadiliwa masuala yanayohusu FIFA Forward Program. FIFA Forward Program ni utaratibu ambao unatumika kutoa hela kwa wanachama wa FIFA katika masuala mbalimbali kama nilivyoainisha kwamba mpaka sasa kutokana toka ameingia Infantino tunahitajika, tunastahili kama tukiwa tumekizi vigezo kupata dola 1,200,000 kila mwaka, ambazo upande mmoja ni kwa operation na upande mwingine za dola 750,000 kwa usimamizi na utengenezaji wa miundombinu ya michezo. Zamani ilikuwa inakuja upande wa Goal Project ambayo ndio ilijenga hata jengo ile ambalo tuko humu ndani, lakini pia na miundombinu ya uwanja wa Karume nyasi bandia, uwanja wa Taifa sasa hivi Uhuru, uwanja wa Gombani na viwanja vingine kama mlivyosikia, uwanja wa Kaitaba pamoja na uwanja wa Nyamagana. Utaratibu huo sasa hawaiti Goal Project, wanaita FIFA Forward. Kwa hiyo wanachama wanajadili moja kwa moja kuangalia, je, utaratibu huo unatija, una changamoto, changamoto zirekebishwe vipi? Kwa hiyo ndio maana tumekuwa katika magrupu ya nchi chache chache. Kawaida ni nchi zisizozidi 20, kama kwetu ziko 19. Kwa hiyo rais atakapotoka hapo atakwenda tena kwenye kundi lingine, inaweza kama makundi kama 12 hivi, lakini kila mwaka anafanya utaratibu huo. Swala la pili ni swala linalohusu vijana na kina mama pamoja na mashindano ya vilabu. Wanaita Future of FIFA Youth Women and Club Competitions. Kwa hiyo tutakuwa tunazungumzia uwepo wa michezo ya vijana, kina mama na mashindano yanayohusu vilabu. Tutayajadili hapo kwa undani, lakini pia tutajadili jinsi gani ya kuboresha utaratibu wa transfer. Wanasema how to improve the transfer system and the international match calendar, na usimamizi wa matukio ya kalenda za FIFA zile ndio inaitwa international pamoja na CAF. Jinsi gani ya kuzoeanisha na masuala yetu mengineyo. Lakini pia na vipaumbele vya FIFA ambavyo vitakuwa vimewasilishwa na wanachama ambao wako kwenye kile kikao. Ukiangalia hizi ajenda zote ni ajenda muhimu na zina changamoto zake. Sisi hapa tuna changamoto ya masuala ya transfer system hizi. Umesikia masuala madirisha dogo, mara mtandao umeleta matatizo au nini, kwa hiyo tutayajadili hayo. Lakini pia na international calendar, kalenda inayohusu mashindano ya FIFA na CAF, jinsi gani ya kuweza kuaccommodate kwenye ligi zetu. Na sisi tuna mashindano kama ya Challenge, tuna mashindano kama ya Kombe la Mapinduzi, lakini tuna na mambo mengineyo ambayo yapo kwenye ligi zetu. Lakini pia kama tunavyojua kwenye kipaumbele chetu tumesema tutasimamia masuala yote yanayohusu mashindano ya vijana, mashindano ya kina mama na mashindano yanayohusu ligi zetu kuboresha.
Hata juzi niliongea maboresho mengi tunafanyia katika ligi yetu. Kwa hiyo vitu hivi navyo ni vipaumbele vya FIFA. Kwa hiyo tutakapoyajadili hapo yatatupa na sisi uwezo wa kuweza na sisi kuja kutekeleza vile vipaumbele vyetu. Lakini pia masuala yote yanayohusu hiyo miradi ya kuleta hela za FIFA na matumizi yake. Hela za miundombinu ziko kwenye miundombinu, ndio hiyo kusimamia kutengeneza viwanja, lakini kuna masuala yanayohusu operation, hela za operation. Operation sio kwamba kila siku mishahara sijui nini. Operation maana yake jinsi gani hizi hela tunazipeleka kwa vijana, tunazipeleka kwenye wakina mama, na vigezo vimoja hapo, huwezi kupewa hiyo hela kama utakuwa umepeleka kwa kina mama na vijana, unapeleka bajeti yako kwamba angalau kuna allocation umefanya. Kwa hiyo huu ugeni utakao kuwepo hapa ni fursa kubwa sana tumeipata sisi Tanzania, itatusaidia na wadau wetu wanaosikia. Kuna wadau wetu Wizara ya Maliasili, marais hao wanakuja ni watu wakubwa, wengine marais wa vyama vya soka kule ni watoto wa wafalme kama mnavyojua, watakuja hapa. Kwa hiyo ni nafasi hii baada ya sisi kutangaza hapa, pia nao wapate nafasi ya kuweza kuwa na mawasiliano na mabalozi yao, waangalie fursa gani ambazo watazitumia kwa hao wageni wanaokuja hapa, angalau kitu gani waweze kupata Tanzania. Kwa hiyo mimi na uongozi wangu tunajinasibu kwamba tumeanza kuitangaza Tanzania. Hao tunaowaleta impact yao itakuwa kubwa pia kwenye uchumi wetu. Kwa hiyo malengo yetu kama nilivyozungumza yameanza kufikiwa. Vile vitu tulivyovigusa juzi nilivyovitaja kwamba vitu 71 tushavigusa, basi sasa hivi tena itakuwa sio 71, kuna vingine vimeongezeka tena. Kwa hiyo tuliona tuchukue nafasi hii kuweza kuwapa taarifa hiyo, Watanzania wafahamu, jamii ifahamu kwamba fursa hiyo, kikao hicho kitakuwa ni cha tarehe 22 mwezi wa pili. Wageni wetu wataanza kuwasili hapa kuanzia tarehe 20 usiku. Kutakuwa na ratiba nyingine, tutajitahidi ikiwezekana pia viongozi hao wakubwa wanaokuja wa shirikisho la soka Afrika na dunia waweze pia kukutana na viongozi wetu wa serikali, angalau kuweza pia kuwasalimia, lakini kujadili masuala ambayo tunaona kwamba yanaweza yakatusaidia, lakini pia yakaleta tija na ufahamu mkubwa kwenye masuala yetu ya michezo. Hilo ndio swala kubwa ambalo nimewaitia hapa. Lakini pia nichukue fursa hii kuzungumzia ligi zetu. Tuna ligi zetu zinaendelea, na baada ya mapumziko ya kupisha Challenge Cup, wiki hii ligi zimeanza. Sambamba kuna mashindano ya FA, lakini imetokea kidogo malalamiko mengi ambayo sema kweli yamenisikitisha sana kwenye ligi daraja la kwanza. Kuna vitendo tumesikia vimefanyika huko, na nipende kutoa taarifa kwamba utaratibu utafuatwa na tutahakikisha kwamba tunazipata taarifa za michezo hiyo na kuchukua hatua stahiki. Lakini pia nimwagiza katibu akae na kamati ya waamuzi aweze kuangalia uwezo wa waamuzi ambao wanachezesha na kuangalia na uzito wa mechi ambazo tunakabiliana nazo hasa za ligi daraja la kwanza katika hatua hii ya mwisho ambayo tunaelekea. Lakini pia tumefanya utaratibu wa kuweza kuwasiliana na wenzetu wa TAKUKURU kuhakikisha kwamba tunawapa taarifa kamili na ratiba za mashindano haya, ikiwezekana wawe karibu kabisa, na tumeahidi kwamba tutawapa ushirikiano wa kutosha kuwapatia taarifa mbalimbali ambazo zitaweza kuhakikisha kwamba tunadhibiti vitendo ambavyo sio vya kiungwana, ambavyo vinaharibu picha halisi ya ligi yetu. Malalamiko yanayotoka lazima tuyafanyie kazi. Inawezekana ni yana ukweli, lakini inawezekana mengine ni ya kuongeza chumvi, lakini tutakapokuwa tumebaini kwamba kuna sehemu ambayo imefanyika mambo ambayo sio ya kiungwana kwenye mchezo, kama tulivyoongea kwamba fair play and be positive, tutachukua hatua stahiki na tuwaahidi tu kwamba tutakuwa kwa karibu sana. Bodi ya ligi Pamoja na sekretarieti yangu zitafanya kazi kwa pamoja kuhakikisha kwamba angalau hizi ligi zinaisha katika utaratibu mzuri, na ikiwezekana apatikane mshindi stahiki ambaye anaweza kuja kuwakilisha au kwenda katika sehemu ambayo anastahili kwa uwezo wake. Naomba kuwasilisha.
Asante Rais wa TFF ndugu Wallace Karia. Ndugu waandishi, Rais kaongea vitu viwili na kuna wale ambao wamechelewa. Kwa tunapokwenda kwenye maswali, naamini utajielekeza kwenye hayo mambo mawili makubwa aliyoongelea. Na kwanza kaongelea ujio mkubwa kwenye historia ya mpira wetu, kwa maana ya ugeni wa rais wa FIFA. Ni jambo kubwa kuna nchi kutembelewa na rais wa FIFA. Hii ni edition ya pili, wangeweza kwenda popote pale, lakini kwa kuchagua Tanzania ni heshima kubwa, si kwa TFF peke yake, bali kwa nchi na Watanzania kwa ujumla. Na naamini mkitoka hapa mtaenda kulitangaza vizuri ili jambo la fahari kubwa kwetu sisi Watanzania. Lakini cha pili, ameongelea yanayoendelea kwenye ligi daraja la kwanza, na amejaribu kuonyesha hisia zake ambazo ndio hisia za taasisi, kwamba tumesikia malalamiko mengi, lakini kwa mujibu wa taratibu zetu za mpira tuna kanuni, kwa hiyo tunangoja taarifa, na bahati nzuri TFF hii imekuwa inapata taarifa rasmi, lakini katika kila mechi tumekuwa tunapeleka watu, wengine wanapelekwa na bodi ya ligi, wengine wamekuwa wanapelekwa na TFF bila watu wenyewe kujua. Kwa hiyo tumekuwa tuna wigo mpana wa kupata hizi taarifa. Kwa hiyo wakati tunaenda kuuliza, mjue TFF inafuatilia kwa karibu mechi zote ambazo zimezua gumzo.
Hii ni ya mwaka jana.
Na ndugu rais, mimi niliongea karibia na watu 40 kwa matukio yaliyokuwa yanaendelea baada ya kuwa nimesikia yanayoendelea. Na wiki hii kutakuwa kuna kikao cha bodi ya ligi kuhusiana na hayo matukio, baada ya kuwa tumepata taarifa ambazo huwa ni masaa 48 taarifa kuwa zimetufikia. Baada ya hayo sasa nikaribishe maswali. Naomba maswali yawe machache, yasijirudie, ya benzi kwenye mambo mawili makubwa aliyoongea ndugu rais, kwa sababu tunataka wengine hapa kwenda kuwakilisha taasisi kwenye msiba wa ndugu yetu ambaye ndugu rais amesema tutasimama baada ya muda. Kwa hiyo nikaribishe maswali, na leo mnaona ni tofauti kidogo kwa sababu yupo rais, kwa hiyo mimi nitakuwa na control maswali. Karibuni.
Naomba atakayekuwa anauliza swali asogee karibu kidogo, sababu tuko live Azam TV na mic yao iko hapo mbele.
Unataja chombo ulichotoka na swali kidogo, tupunguze maswali na wengine wapate nafasi ya kuuliza. Karibu. Kenge, fungua dimba.
Naitwa Abduli Mkehenge, natokea Raia Mwema. Nina swali moja na pendekezo moja. Kuna michezo minne imebaki kwenye ligi daraja la kwanza, na moja ya timu ambayo inatajwa sana kuwa na labda tuseme kama kudhulumu ni Coastal Union ambayo ni mwenyeji wa mkoa huo. Sasa sijui utatuambiaje kama ikienda kubainika kama Coast labda kuna michezo imekutwa labda ina hizo tabia labda za kuwapa watu fedha ama na vitu kama hivyo, sijui unatuambiaje hapa, na kipindi gani ambacho mtatumia katika hii michezo minne iliyobaki, labda mje na hiyo taarifa, labda mmebaini timu hii na hii na hii na hii. Hilo swali. Alafu pendekezo langu, tulikuwa tunaomba ile first 11 yako ambayo uliitaja bana, mimi vipaumbele vyangu ndani ya TFF ni hii na hii na hii, ungetokea kwenye summary tungekuwa nayo, ingekuwa vizuri zaidi.
Sawa, rais atajibu hilo la kwanza. La first 11 la utendaji ni la kwangu. Bahati nzuri ipo Ndimbo akitoka hapa, hiyo document tutawatumia wote, kwa maana ya ile first 11, lakini na yale mambo ambayo aliongea, changamoto, mipango yake. Tukitoka hapa Ndimbo huwatumia waandishi. Sawa, hilo ni la utendaji. President, hilo swali lako la kwanza.
Jamani, mimi niongee kwa sababu kwanza ni declare, mimi wala sio kwamba natoka Tanga. Mimi ni mwanachama wa Coastal Union na nilishakuwa kiongozi wa Coastal Union, na Coastal Union iko siku zote.
Na wakati mimi ni mwenyekiti wa bodi ya ligi, nilikuwa na waadhibu Coastal Union kwa makosa ambayo yalikuwa yanafanyika kama vilabu vingine. Na kama klabu ya Coastal Union inashiriki kwenye uchafu huo, mimi sasa hivi ni kiongozi wa kitaifa, itashughulikiwa. Nizungumze hivi, lakini naomba isichukuliwe nafasi ya mimi kuwa rais hapa Coastal Union kukosa haki zao kabisa, kwa sababu hata Coastal Union inapofanyiwa inaniuma na inafanyiwa sana, na nina hakika mimi Coastal Union katika timu ambazo zina utaratibu mzuri na ziko katika utaratibu wa kuhakikisha kwamba zinacheza mpira kwa faida ya mpira ni Coastal Union, kwa sababu Coastal Union kumfunga mtu Tanga sio kigezo cha kusema kwamba Coastal Union wamebebwa. Hizo timu zenu mnazozipenda, mnazozishabikia, Coastal Union wakiamua kwamba wanaifunga, wataifunga Tanga, na wenyewe mnafahamu hilo, kama inavyofanyika sasa hivi Mbao kule Mwanza wanavyofanya. Kwa hiyo niwaambie kabisa, na nitafurahi kama Coastal Union itakuwa mojawapo ya timu zilizopanda daraja, na nina hakika na bado nitawasema waweze kucheza kwa ushindani, na uwezo huo naamini wanao wa kuweza kupanda. Lakini itakapobainika tu tutamwadhibu kiongozi yoyote na nitampoteza kwenye michezo, kwa sababu hatakuwa anauchafua mpira, lakini atakuwa ananichafua na mimi pia. Lakini pia hivyo hivyo na hizo timu zenu pia, mimi ninavyokwenda hili panga langu sasa hivi jamani haliangalii. Mmeona FA inachezwa kwa haki kabisa na itaendelea kuchezwa kwa haki, na atakayeniharibia nitashughulika naye. Kuna vitendo vya rushwa vinaniuma mno. Tunaanza kupata tetesi tetesi na tutawapa taarifa zote wanaohusika, taasisi inayohusika, na nitashirikiana nao kwa pamoja kuhakikisha kwamba swala la rushwa. Kwa hiyo msije mkaangalia tu kibanzi kilichoko kwa jicho la Coastal Union, muangalie na boriti zilizoko kwenye macho yenu.
Asante ndugu Rais, ndugu Nkenge. Bahati nzuri President wa TFF tumepata mtu ambaye anaongea kwa hisia na ni mtu mwazi, na ndio maana akasema sio kwamba katoka Tanga, bali pia yeye ni mwanachama wa Coastal Union.
Sawa sawa.
Lakini utaratibu wa TFF hii unapofanya kazi, ndio maana anasema wakati mwingine huwa anaumia pale anapoona kwamba jambo limefanyika ndivyo sivyo, lakini hakuwezi kuingilia maamuzi. Waamuzi wanapangwa na kamati ya waamuzi, bodi ya ligi inasimamia ligi, inapanga ratiba. Kwa hiyo mashineri za TFF hakuna kipindi zimepewa uhuru wa kufanya kazi kama kipindi hiki, lakini kama mkuu wa taasisi anawajibika, na ndio maana ameongea hisia zake kuhusu hizo mechi zilizobakia na jinsi ya kuzisimamia. Tayari alishanipa maagizo baada ya kuwa amesikia siku ile ile alinipigia simu saa 6 ya usiku mpaka nikashangaa kuna nini, lakini alikuwa ni hisia zake nifuatilie mambo yanayoendelea. Mimi naamini nyie msaidiane na sisi kuhakikisha huu mpira unarudi kwenye mstari. Si jambo la siri kwamba mpira una mambo mengi, kwa ni wakati wetu sisi tushirikiane.
Kuna sehemu mimi na wewe.
Unaweza kukuta unaenda mtu anaongea huko kwa hisia zake kwenye radio mambo ambayo hasaidii mpira. Hili ni jambo la watu wote hao. Hamna mtu anayependa hapa mpira uharibikiwe. Kwa hiyo ukipata kiongozi wa namna hii anaongea vitu kwa hisia na ukweli, ni jambo jema. Asante ndugu Rais.
Labda katibu niongeze. Jamani, ligi ya mwaka juzi mimi ndio makamu wa rais, nilikuwa makamu wa rais. Timu za Tanga zilishuka 3. Hivi niambie, kwa nafasi yangu mimi ningeshindwa kuzuia hata moja isishuke daraja? Lakini zimeshuka. Hilo mbona mkunipongeza kwamba makamu timu zake zimeshuka daraja? Lakini itakapotokea leo zikipanda zote mtasema. Naomba jamani tuwe wa kweli. Na nyinyi waandishi, hizo timu zenu mnazozipenda zinazowatuma muongeze mambo yawe makubwa, muyakuse. Naomba muangalie mpaka waandishi wa habari sasa hivi tutawachukulia hatua, tutawapeleka kwenye maadili, basi ukaandika habari nyingine za siasa. Lakini kwetu sisi tunaomba tuwe wa kweli. Ndio maana tumesema play fair, be positive. Positive maana yake zungumza kitu kinachosemekana cha ukweli, na hayo maneno yapo mengi kwamba mimi na makamu wangu, kwa sababu makamu ana timu yake ya biashara. Hivi jamani, ni kosa timu zetu kupanda daraja? Makamu huyu alishakuwa katibu, amekuwa katibu tena wakati huo mchafu kweli. Hakupandisha timu Premier League. Wakati huo ukiamua tu kwamba mechi leo afungwe huyu afungwe huyu, timu zikapanda. Bana, kama biashara na kosi zitapanda, kila laheri.
Asante Rais. Mimi ndugu Rais, Nikuongezee moja tu, juzi nilikuwa namwambia rais, Dar es Salaam kulikuwa kuna mechi nyingi, lakini zinapokuwa mechi nyingi mwenyekiti wa DRFA na yeye huwa anageuka kuwa msimamizi. Mwenyekiti wa DRFA alikuwa ndo msimamizi mkuu wa mechi ya Friend Rangers na Ashanti, na huyu ni rais wa Ashanti. Ashanti walifungwa na Friend Rangers. Nikasema angefungwa Friend Rangers, maneno angekuwa anaongewa na hizi redio zetu ambazo zingine zimegeuzwa kama vijiwe, ingekuwa ni kitu cha story, lakini hawakusema kwa sababu Ashanti kafungwa na Friend Rangers. Mimi niwahakikishie na narudia na kazia kwa rais kwamba sisi hatuna maslahi na jambo lolote lile ambalo linataka kudidimiza mpira. Mafanikio ya uongozi huu ni kuleta mabadiliko makubwa kwenye mpira. Ndio maana anapoongelea timu ya makamu wa rais hapa biashara kati wanaenda kucheza Dodoma, yaliongewa maneno mengi sana makamu wa rais, mengine mimi sikukuambia na nilipeleka watu, lakini baada ya kufungwa nikawauliza wale ilikuwaje? Ah, bana biashara wana timu nzuri, ndio yalikuwa maneno. Walishinda mechi ya ugenini. Kwa wakati mwingine hizi hisia jamani sio nzuri, na nyinyi ndio watu ambao mnaongea na jamii. Kwa hiyo ni vema tunapotaka kwenda kusaidia mpira wetu, ndio rais anakuja hapa unasema play fair be positive, ni jambo kubwa. Leo hii tunapopata ugeni kama aliongea hapa president, ambao nilitegemea utakuwa ni mjadala mkubwa huo wa FIFA, si jambo dogo kwa nchi. Itaacha alama nyingi sana, itaacha alama kwenye mpira, lakini na kwa watu mmoja mmoja. Hata nyewe waandishi wa habari kupata nafasi ya kuingia kwenye mkutano wa rais anaongea na waandishi wa habari sio jambo dogo kwenye historia ya maisha. Hasa watu wanapotufikiria sisi, lakini sisi tukitoka hapa tunatumia media zetu vibaya kuonyesha kwamba 99% ya mpira ni mambo mabaya, ni jambo baya. Mimi naambia kwenye nchi zingine kuna radio zingekuwa ziwezi kuongea zinazoongea. Mimi nikwambie Mheshimiwa President, kwa watu fikishie na hizo salamu, watu tusaidiane. Yanaweza kana fanyika mambo kwa bahati mbaya, sio kwa makusudi. Sawa. Swali lingine. Sikuoni.
Ni vizuri jamani haya maswali yakawa kwenye ujio wa viongozi wakuu wa FIFA. Mimi nadhani haya ya daraja la kwanza sio tumeyazungumzia by the way. Hiki ni kikao ambacho kinahusu ujio wa FIFA, viongozi wakubwa wa mpira wa dunia.
Kamera. Okay. Mimi naitwa Helman Kiuli kutoka Kiss FM.
Sauti kidogo.
Naitwa Helman Kiuli kutoka Kiss FM. Kuna swala la Zanzibar kwa kuomba wanachama. Labda kikao hiki cha viongozi wa kutoka FIFA huenda ikawa ni mojawapo ya njia ya kuwashawishi kupata wanachama.
Mimi nasema tujikite kwenye huo ujio. Sasa Mheshimiwa Ndugu Rais, sijui unataka kutolea ufafanuzi.
Labda swala ulilozungumza jamani, nimetaja yatakayozungumzwa. Unajua jamani, kile ni kikao cha FIFA, ndio maana wameleta ajenda hizi hapa kwamba zitajadiliwa. Hivi swala la Zanzibar lishajadiliwa kwenye vikao na wenyewe wameshatoa msimamo wao. Sasa sisi approach nyingine tunazozitumia tutazitumia, lakini sio kwa njia hiyo kwamba kikao hicho kitazungumza swala la Zanzibar. Swala la Zanzibar halitakuwepo kabisa kwenye kikao hicho.
Ameongea juzi, aliongea na wahariri, alijibu, ndio maana nikapata ukakasi, lakini nashukuru ndugu Rais umeongelea vizuri. Tayari agenda hizi zimekuja na zimekuja muda mrefu. Kwa hiyo yote yatahusika hapo, yatatokana na agenda. Yes, Rachel.
Kiganja aingilia
Kocha, niambie kocha letu. Karibu.
Kamera iko wapi? Ah. Kwa jina naitwa Raili Palanjo kutoka Habari Leo.
Sauti kidogo basi kocha.
Swali langu kuhusu ujio wa Infatinho ambao umekuja mwanzoni mwa mwaka. Soka letu kwa sasa hivi kwa renki ni mbaya. Sasa ujio wake unaashiria nini kwetu hasa sisi wapenzi wa soka? Yaani nataka kujua itasaidiaje kuendeleza, yani kufanya soka letu at least kwenye viwango vya FIFA, tuwe kwenye digi chimbili.
Jamani, hizi ajenda zote zinazokuja kuongelewa hapa iko kwenye yale masuala yangu ya First 11. Kwa hiyo mbali ya kwamba na sisi tunafanyia kazi, ni kwamba FIFA nayo inafanyia kazi. Lakini hata kama tuko viwango vya chini, ujue inawezekana tukawa kwenye viwango vya chini kutokana na historia yetu ya huko nyuma tumekuja. Sasa hivi FIFA hawezi kwenda mahali kama hamna utawala bora, hamna masuala yaliyofanyika ambayo wanaona kwamba hapa Hawa ndugu zetu wanaenda vizuri, sasa tupeleke na mkutano pale ili iweze kuwa kama ni changamoto ya kuweza kuamsha morali. Kwa hiyo sisi kuja hapa ni changamoto kubwa ambao watatuachia kwamba hayo ambayo watakuja tutajadili hapa, lakini na ugeni kuja. Jamani, mtu anapokuja anakwenda kwa mtu ambaye anajua ni msafi. Hii inasema kwamba wanaona sisi ni wasafi na wana imani kwamba katika watu ambao wanaweza wakaenda wakafikia kule ambapo wanataka ni sisi, na ndio maana wamekuja hapa.
Mgeni mwenyeji hapo.
Mgeni njoo, mwenyeji apone. Kwa hiyo sisi kupokea hilo ndio maana tumewaita sisi, tumewapa taarifa, lakini bado tunasisitiza basi hata kama mnatuchafua humu ndani, mnaongea kwamba hatufanyi vizuri nini, lakini wenzetu kwa sababu kuna criteria wameziweka kama vile wanavyotupa FIFA ranking, hata kwenye utawala bora pia wanaturenki. Kwa hiyo wameona kwamba hii ni sehemu ambayo wanaweza kuja kufanya mikutano yao ya maendeleo hapa, na haijawahi tokea toka kina Havelange, wakina Blatter, hao watu wanakuja hapa. Lakini pia sio kwa sisi tu, pia ni kwa serikali yetu. Mambo serikali yetu nayo yafanya ndio hayo hayo ambayo FIFA inayasimamia sasa hivi, kuhakikisha kwamba kuna usimamizi mzuri wa rasilimali fedha, rasilimali watu na kwenda kwenye kufanya kazi. Wanaona kabisa kwamba uongozi wetu ulioko una nia ya kufanya kazi, rais wetu Magufuli ana nia ya kufanya kazi, ndio maana wanakuja hapa, wasingekuja tu hivyo hivyo.
Asante Rais, jambo litakuwa lina impact kubwa kwenye nchi.
Kitu kinaitwa FIFA Legacy. FIFA wanajua wanacheza Legacy South Africa 2010 World Cup.
Naamini akiondoka wote mtaona. Kiuchumi ambao tunafanya nao kazi wanajua ni jambo kubwa, sababu ugeni maandalizi yameanza kufanyika miezi miwili iliyopita.
Mpaka leo kuna legacy ya FIFA. Mambo ya community diplomacy.
Ilikuwa tujapata siku ya kuliongelea rasmi. Wao rais wa FIFA kwa maana ya taasisi wanachukulia ni mtu mkubwa na muhimu sana. Kwa wazungu wamekuwa wanapishana hapa kuja na kurudi kuhakikisha kila kitu kinapokuwa sawa, mambo ya magari, hoteli, protocol wamekuwa wanalifanya.
Kama vile angekuwa anakuja hapa.
Tumekuwa tunafanya nao kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba huu ujio unakuwa na mafanikio makubwa.
Ni rais wa dunia
Kwa hiyo sio jambo dogo kwa nchi yetu.
Hawa waandishi wa habari wanatakiwa itangaze vizuri, isaidie uchumi wa nchi, isaidie mpira.
Ndugu yangu wa ITV Hosea.
Mimi swali langu kwanza itakuwa mawili, lakini la kwanza nataka kufahamu kwenye mkutano wote kunakuwa na ajenda kama walivyosema, lakini kunakuwa na ajenda kubwa na kunakuwa na ajenda ambazo kwa upande wenu zinakuwa vipaumbele ambavyo mnaona kwa wakati wenu wa uongozi vitakuwa vitu muhimu vya kuanza navyo katika uongozi wa TFF. Lakini mmejinasibu kwamba utawala bora, swala la utawala bora, kuna kitu kingine kinaendelea katika soka letu, nataka nifahamu. Kuna baadhi ya wachezaji wa Stand United walisitishiwa mkataba wao mambo ya kashi yalivyotokea, na mpaka sasa wanadai fedha zao. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa Sputanza zinafika karibia shilingi milioni 100. Lakini ukiongea na uongozi wa Stand United wanasema wao hawahusiki kwa sababu mkataba ulishavunja. Na nyinyi kama kwenye masuala ya utawala bora mnafahamu swala hilo na mnachukua hatua gani kuweza kuwasaidia, kwa sababu wachezaji ndio wanafanya TFF iendelee kuwepo, sababu wao ndio wanaunda timu ambazo ndio wanachama wenu.
Ile swala ingawa tumesema tunazungumzia sana, lakini kwa sababu umesema ni utawala bora, utawala bora pia ni kuheshimu na taasisi nyingine, mamlaka nyingine. Hilo swala liko, kuna mikataba kati ya stendi na hao wachezaji. Sisi tumelifanya katika sehemu yetu, lakini pia maana ya mikataba iko pia kisheria zaidi. Kwa hiyo watu wa stendi washasema kwamba liende kwenye vyombo vya sheria. Kwa hiyo tunaacha vitaenda kwa vyombo vya sheria, wenyewe wataamua huko kwa vyombo vya sheria. Chombo cha sheria kitakapotoa maamuzi, basi na sisi tutasimama katika utaratibu huo. Ndio maana utawala bora na ndio maana mikataba.
Swali lingine la kwanza,
La kwanza ajenda.
ajenda ambazo mlitaja
Jamani, ajenda tumeshazitaja hapa kwamba ni FIFA Forward Program, Lakini kuna masuala ya vijana na kina mama, kuna kuimprove transfer system na international calendar, lakini kuna FIFA priority as raised by members association. Members association ni zile nchi zinazoshiriki. Kwa hiyo watakuwa na vipaumbele ambavyo watavitoa kwenye kikao, vitajadiliwa.
na zipi ambazo ni vipaumbele kwa nyinyi?
Sasa bado wanachama hatujaona, watakuwa wapeleke FIFA, na sisi tuna vya kwetu ambavyo tumeona vipo vitajadiliwa. Na wakijadili, kwa mfano kuna dokumenti vilivyojadiliwa vya mwaka jana hivi hapa.
Kimejadiliwa kitu gani na FIFA wamesema kitu gani kinafanyika. Kwa hiyo pia wataangalia, je, vimeshafanyika hivyo ambavyo vilizungumzwa vitafanyika. Kwa hiyo ajenda iko hii, na nimesema bahati nzuri hivi vipaumbele vyote ambavyo wameweka kwenye ajenda hapa viko kwenye first 11 yangu,
Sawa, ndugu Rais, ulichelewa. Vipaumbele vya taasisi mtagaiwa baada ya kikao hichi hapa ambacho ndio yale ambayo taasisi itasimamia, yapo kwenye strategic plan ya taasisi. Kati tunaongea na walili, Rais aliahidi siku rasmi ya kuzindua strategic plan itakuwa ni mapema iwezekanavyo. Kwa hiyo ndio kuna vipaumbele, lakini kwa sababu document alishaongea Nkenge na tumeahidi kuwapa, naona walichelewa. Jamani, naomba maswali matatu ya mwisho kabla hatujaondoka kwenda kwa mwenzetu.
na vizuri yaende kwenye ujio wa FIFA.
Na ni vizuri jamani, hili jambo si mimi naendelea kusisitiza, si jambo dogo, ni jambo kubwa. Kwa hiyo maswali ni vizuri yajielekeze, kwa sababu ni jambo lenye maslahi mapana kwa nchi yetu, kwa sababu nimewaambia wenyewe tu FIFA yeye hadi kukubali sisi kufanya mkutano, tumefanya kazi kubwa baada ya kuwa wametupa hiyo nafasi ya sisi kufanya nao mkutano. Kwa hiyo na nyinyi maswali yenu ya mjielekeze kwenye hilo jambo ili kuongeza chachu. Na unachukua kwanza maswali, wewe utajibu, wewe utauliza swali la kwanza.
La pili.
Swali la pili, Mbeijing yuko wapi mwingine hapa?
La pili, ha?
Wewe tayari.
Wewe ushajibu.
Jamani, hamna mwana mama mwingine upendeleo? Hamna. Kwa hiyo tumchukue Lecho wewe. Kwa hiyo Lecho tunakupa sasa urudie tena swali la tatu. Kwa hiyo tunaanza la kwanza, la pili, la tatu. Baada ya kumaliza kujibu president, tutafanya kidogo, tutasimama kwa dakika moja kwa ajili ya kaka yangu Limonga alitangulia mbele za haki. Kwa hiyo karibu.
Naitwa Michael Noeli kutoka Star TV. Mimi nataka kujua kwamba kati ya hizi nchi 19 ambazo zinakwenda kukutana kwenye mkutano wa FIFA, tumeangalia nchi ambazo umezitaja hapo, nimeangalia, nimejaribu kuzipitia, bado soka lake linafanana fanana na soka la nchi yetu. Kuna nchi ni chache sana hapo Ghana lakini nchi nyingine nimeona bado viwango vyake viko chini. Labda kwa nini kati ya hizi nchi 16, 19 kusiwe na nchi ambazo zina uwezo wa juu, labda kungekuwa na mixer ambao kama Tanzania kwenye mkutano tungeenda kujifunza zaidi?
Jamani, huyu mwenzetu hajaangalia hiyo orodha. Kwanza hiyo orodha huwa mara nyingi FIFA wanajitahidi kuifanya ya mchanganyiko. Hebu nitaje hizo nchi zilizoko ambazo anasema ziko za kiwango cha chini. Bahrain, Palestina, Saudi Arabia, United Arab Emirates, Algeria. Hairudia mara mbili mbili hiyo. Kuna Burundi, Central African Republic, Cote d'Ivoire, Ivory Coast nairudia mara mbili.
Cote d'Ivoire, Ivory.
Kuna Mali, kuna Morocco, kuna Niger, kuna Tanzania, kuna Tunisia, Kuna Bermuda, kuna Montserrat, kuna St. Lucia, US Virgin Island, Maldives, kuna Congo. Jamani, hebu niambieni huu mchanganyiko huu mnavyouona ni wa timu ambazo ziko chini? Kuna mchanganyiko maalum au umekasirika kwa sababu wengine tumewazidi viwango vya FIFA hapa, hamtaki tuwazidi watu? Lakini pia mkutano utakapokuja ndio hata ile njaa yetu nyingine ya kwamba tunapoomba atakapokuja Saudi Arabia hapa naweza nikahangaika nikamuomba kambi. Atakapokuja hapa Ivory Coast nitamuomba labda tucheze naye, ili angalau nikimwambia rais akinikubalia, akiwaambia kule sasa hawatakataa, watataka kucheza na mimi. Lakini jamani, mbali ya hiyo, ile impact ya wale watu kuja hapa, ujue na waandishi wa habari wa duniani pia watakuwepo hapa. Huyu ujue sio rais wa nchi, yani ujio wake ni zaidi. Samahani kama nitakuwa nimegusa hisia za dini, lakini nasema ni sawa sawa na ujio labda wa Papa kuja hapa anavyokuja Infantino. Lakini bado atakuwepo Ahmad, rais wa Kafu, atakuwepo hapa. Lakini nikiwaambia Bahrain, Sheikh Salman mtoto wa mfalme huyu ni makamu wa rais wa FIFA, Rais wa Morocco, Ni makamu wa rais wa Kafu. Kwa hiyo tuna uongozi gani ambao utakuwepo hapa? Kina kamati nzima ya utendaji ya Kafu itakuwa hapa.
Katibu mkuu.
Atakuwepo katibu mkuu, kamati ya utendaji nzima ya Kafu hapa, kina Mzee Tenga watakuwepo hapa na wenzake, wakina Kalusha Bwalya, kina nani wote watakuwepo hapa. Hili jamani ni tukio zito mno yani. Yani kabisa nilitegemea kabisa hapa, yani hapa ndio maswali naulizwa kutoka hapa kuliko jamaa yangu aliouliza habari za Coast. Basi tu kwa sababu linanihusu Coast, lakini kwa husu timu nyingine nisingelijibu. Ningekataa kujibu ningesema kwamba nimekataa kujibu kwa sababu swala la Coast. Lakini sema gani, naangalia kabisa na nyinyi uzito wenu nyinyi mnaochukulia mambo. Juzi tumeongea mambo ya msingi kweli, lakini mlibaki na ndondo tu. Nyinyi ndondo ndio imekava wakati tuna mambo ya msingi tumeongea kuendesha mpira. Hivi mpira tutauendesha kama na nyinyi mnabaki hivyo mlivyo? Na hapa kila si ajabu kesho mkaandika mambo ya Coast tupu, hamjaandika habari ya Infantino. Nawaambia mimi mtaona. Au leo watatangaza vyombo vya habari hivyo. Hebu jamani, be fair, kuwa positive. Positive ina maana zungumza mambo chanya ambayo yataongoza mpira. Basi inawezekana sisi tunakosea, lakini na nyinyi basi msikosee. Hebu tushikeni mkono. Huwezi kunishika mkono mimi wakati unanitukana. Unashika mkono, ndugu yangu, hebu twende, twende. Lakini unachofanya sicho hivi. Tutaenda pamoja. Lakini wewe mshenzi, twende hivyo. Fikiri mimi nitaenda. Nitataka kupambana na wewe.
Asante President. Naona umeongea kwa hisia. Ndio maana ikaitwa FIFA Executive Football Summit. Wanaangalia mambo mengi wakati wanachagua nchi. Kwa hiyo si jambo dogo watu waliofanya kazi hadi kuzichagua hizi nchi. Wamejaribu kujenga uzoefu wa aina mbalimbali, kuonyesha nchi ambazo zinaendelea, lakini nchi zilizopiga hatua. Kuna nchi nyingi ambazo zinashiriki World Cup. Ukiangalia hizo nchi ambazo zimetoka Asia huko zinafanya vizuri kwenye kombe la dunia, lakini zina ligi ambazo sasa hivi zina thamani kubwa. Kwa majaribu kujenga ili tutapokuwa tumekutana kwa pamoja tuweze kubadilishana uzoefu. Kuna wengine kwenye youth football wamefanya kazi kubwa, kwa hiyo ni jambo la watu wengine kupata uzoefu kwa ajili ya hicho kikao. Lakini kuna watu ambao wamefanya vizuri sana kwenye women football, na wenyewe wengine itakuwa ni bahati ya kujifunza. Kwa hiyo ni mchanganyiko ambao umewekwa kwa makusudi maalum, na sisi kama nchi mwenyeji ambao tumepata bahati tutaamini tutajifunza kwenye vitu vingi. Baada ya hapo niende kwenye swali la mwisho kabla la mwisho la pili.
La pili, la pili. La pili.
Oh, okay. Yes, swali la pili.
Naam, nashukuru sana ndugu Rais kwa nafasi hii. Swali langu kama ulivyosema ni ujio mkubwa sana na anakuja kiongozi wa juu sana wa FIFA Infantino. Ninavyotegemea kwamba ni kwamba lazima tutakuwa tuna ujumbe mzito sana. Yaani ni ujumbe wetu wa sisi, lakini pia tuna kitu ambacho inawezekana ni ombi ama ni ujumbe tunataka tupeleke kwa FIFA. Sasa najua una first 11 zako kama vipaumbele vyako 11 vya kwanza, lakini nahisi mmekaa wote makamu na katibu na viongozi wengine kwamba sisi tunataka Infantino akija twende na hili kutokana na changamoto zetu za soka la Tanzania. Pengine nilikuwa nafikiri kwamba ungeweza kutuambia ujumbe huo mzito ni upi wa Tanzania kuelekea katika mkutano huu. Lakini pia tunafahamu dhana utawala bora inaendana na ushirikishwaji. Tunaenda chini huko, kuna watu wako Ndanda wanaongoza mpira, kuna watu wako vijijini mbali huko. Hawa watanufaika vipi na ujio huu wa Infantino, kiongozi mkubwa kama huyu? Na mwisho kabisa tunafahamu Tanzania tunafanya vizuri pia hivi sasa katika soka la wanawake, lakini ninavyoona changamoto bado ipo katika swala zima la udhamini, kitu kama hicho nakiona. Je, sasa kuna funzo gani ambalo tunaenda kujifunza? Nimeona kuna ajenda ya swala zima la maendeleo ya soka la wanawake. Tunaenda kujifunza nini katika hilo, na mtaishirikishaje pia idara ya masoko ya TFF katika mkutano huu? Asante sana.
Asante kwa maswali mazuri President.
Kwanza niseme kwamba sisi ujio huu tumeupokea kwa mikono miwili na tumejadili, tuna vitu vingi sana. Mimi na secretariat tumeshakaa. Kabla ya kikao hicho tutakuwa na kikao cha kamati ya utendaji. Tutajadili vile vipaumbele ambavyo tunaona kwamba, kwa sababu jamani, huyo rais wa FIFA atakapokuja baadaye pia in fact ataongea na mimi mwenyewe binafsi, sisi wawili tu. Ndio utaratibu ulioko. Nitakapoongea naye watanielekeza kwamba ni kitu gani ambacho tunaona kwamba tutakapokuwa tumejadiliana kwenye kamati ya utendaji tuende tukamueleze. Lakini pia kuja kwake hapa ina maana itatujengea mahusiano sisi, hata kama atakapokuwa yuko kule bado Zurich, tutakapokuwa tuna jambo ambalo tunaona kwamba tunalihitaji, nitakuwa niko karibu naye kwamba kiasi ambacho naweza kupata mawasiliano ya moja kwa moja.
Ingawa bado tuna mahusiano moja kwa moja, lakini kwa ajili ya vitu vyetu ambavyo tunavyohitaji kufanya. Kuhusu watafaidikaje watu wengine, jamani, kule anakuja hapa, anapoongea mimi na rais au tunapokuwa na katibu atakuwepo kule, na in fact kwenye kile kikao najua na makamu wangu atakuwepo, atakuwa kama observer, ingawa sio mshiriki wa kikao, atakuwepo, lakini na baadhi ya watu ambao tunaona kwamba tutaomba nafasi kwa baadhi ya nafasi ambazo kuna watu waingie mle ndani waangalie ile mijadala inayokuwepo. Kwa hiyo tayari sisi tutakuwa tumewezeshwa, tumekuwa empowered. Tutakwenda sasa chini, turudi sasa kwa na sisi inatufundisha kwamba hizi FIFA Summit zinazofanyika mbali ya ule mkutano wa kila mwaka, lakini rais anakutana na memba wake, basi na mimi naweza nikapanga sasa, baada ya kutoka hapo nikaamua leo naenda Ziwa na makamu wangu, tutatoka tunaenda nyanda za juu kusini, tunaenda kusini, tunaenda kaskazini, tunaenda central hapo, tunakutana na sisi na wadau wetu kwa utaratibu kama ambao unafanyika, kwa sababu kitu kinachofanyika lazima unakikopi na wewe kama kina manufaa, na hili ni jambo ambalo wala halijifichi, ni jambo lenye manufaa, na sisi tutakwenda tujadili hayo mambo, na ni mambo mengi tu tutayafanya, mengine tumeyakopi wakati tunaenda kwenye vikao kule, tunapoyaona pia tutakuja kuyafanyia kazi, lakini hili angalau na nyinyi muone, kwa sababu inawezekana mimi na makamu hapa tukaondoka tukaenda Arusha, mkafikiri tumekwenda Ngorongoro huko, mkaandika wako Ngorongoro tu, kama mwingine ameandika rais anakwenda Nairobi kwenye CECAFA na kurudi. Jamani, nimeajiriwa mimi na Magufuli, nilienda kufungua kule na mjumbe wa kamati ya utendaji, nimerudi nimefanya kazi yangu, imefika finali, kuna kikao kule nimeenda, lakini pia nataka niwaage. Sawa jamani, inshallah tuombe Mungu.
Asante Rais.
Udhamini tutakapokuwa tuko hapa, wamekuja wale wenyewe tu ile. Unajua hata hizo product labda atakuwa na gari gani anatembea tayari ile, unajua anatangaza gari gani kwamba ni rais wa FIFA. Lakini mkituzungumza vizuri na mkizungumza vizuri, hata hao mnaowafukuza kwa kututoa matakataka kila siku watarudi, watakuja tusaidiane kuongoza mpira wetu. Kwa hiyo udhamini huo tutaupata pia kwa confidence ambayo itakuwa imejengwa. Sasa hivi wadhamini watajenga confidence kwamba pale Karume sasa hivi wamesimama vidume ambavyo wanasimamia utaratibu mpaka mashirika ya kimataifa yanawaamini. Kwa hiyo na wao watuamini waweze kushirikiana na sisi, tuweze kuwapa mileage na sisi waweze kutupa rasilimali ambayo itasaidia kuendesha mpira wetu.
Nashukuru Rais, majibu mazuri. Sawa. Twende swali la mwisho la Rachel, tujielekeze kwenye ujio wa viongozi wakuu wa shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA. Karibu.
Na kwenye agenda inayohusu soka la wanawake, Tanzania kwa Afrika Mashariki na Kati ni ya kwanza kwenye soka la wanawake, na katika moja agenda ni soka la wanawake. Sasa sijui mmeshirikiana vipi na wadau wa soka la wanawake kuwa na agenda strong ambayo itamshawishi hata Infantino kuongeza pesa za maendeleo ya soka la wanawake kwa Tanzania, ili at least mkitoka madarakani tu na sisi tumeenda kushiriki World Cup, maanake Afrika tumejaribu bado kwenda kushiriki kombe la dunia.
Katibu, swali lingine la mwisho la nyongeza kutoka kwangu. Nimekuwa nimekawia watu mic tu, mimi sijazungumza hata kidogo. Kama alivyosema rais hapo, ni ujio mkubwa sana.
Tuombe ajibu, afu tutakupa nafasi ya upendeleo. Sawa.
Wewe Resho, nataka tuondoke? Umezungumza mkitoka madarakani. Yaani wewe wawaza tu sisi tutoke. Tutatoka, lakini itakapofika wakati huo. So wewe wawaza sisi tutoke. Jamani, hizi ajenda kuwekwa hapa, zimewekwa hapa, ina maana vyama vya nchi vitajadili. Vitakapokuwa vinajadili, in fact katika majadiliano na mimi nitakapokuwepo, kitu kikubwa pia nilikuwa nataka niombe ikiwezekana kwamba angalau kuwe na hela kabisa kwa ajili ya wanawake iwe ni kubwa kidogo, kama ambavyo wametaja kabisa miundombinu kiasi hiki na vijana kiasi hiki. Kwa hiyo tutakapojadiliana na nchi itakapokuwa nyingi na FIFA ya sasa, tutakapokuwa tunajadiliana yale watakapoona concern za wanachama ndio watazichukua. Kwa hiyo kwa sababu tutakuwa mle ndani tutajadili kwa undani, lakini pia tutakuwa, ukiangalia ratiba inaonyesha pia kutakuwa na vigroup vya kujadili, alafu tunakuja kufanya presentation. Kwa hiyo katika utaratibu huo tutajadili hayo yote, na wala hayo masuala ya kina mama kwa utaratibu ni kwamba Wao wana vikao vyao wameshavileta, wakikaa kikao wanampa Amina, anakuja yuko kwa kamati ya utendaji. Amina akija akileta kamati ya utendaji, tunalichukua kama la kamati ya utendaji na tunalichukua kama nchi. Kwa hiyo wala hatuna haja ya kuulizana tena, kwa sababu sehemu ambayo kuna utawala bora ina maana tunakwenda kwa ngazi.
Sawa, asante ndugu Rais, na nimuongezee tu Recho kwamba uongozi huu wa Rais ndugu Karia na makamu ndugu Michael Wambura tumetumia fedha za FIFA asilimia kubwa kwa wanawake tofauti na wakati mwingine wote kule. Wewe ni shahidi jinsi tulivyozisaidia ligi ya wanawake kwa kuzilipia timu, chakula, hela maandalizi, nauli. Ni fedha nyingi ambazo hazijawahi kutumika kwenye ligi ya wanawake kutoka kwenye mifuko ya TFF. Lakini tarehe 10 tukijaliwa, makamu wa rais wa TFF atasaini mkataba wa ligi ya wanawake. Nafikiri tuko kwenye maandalizi, mtatangaziwa rasmi. Hayo yote ni kuonyesha jinsi gani uongozi huu ulivyo serious hususan kwenye soka ya wanawake. Ndugu yangu, tumalizie.
Kama alivyozungumza rais hapo, ni ujio mkubwa kusema kweli kutoka duniani na rais wa FIFA atakuwepo hapa. Umetuambia mna miezi miwili mnafanya maandalizi kuhakikisha swala hili linakaa sawa, na ukizingatia kusema kweli ni ujio mkubwa. Mmeandaa ukumbi gani haswa ambao utakuwa Ndio, si ndio rais, si ndio nyie wote hapo. Rais, mmeandaa ukumbi gani kuhakikisha unakidhi viwango kwa mkutano huu? Kama ulivyozungumza ni mkutano mkubwa. Lakini swala lingine, mwakani sisi tunaandaa hapa mashindano ya Afrika kwa vijana chini ya miaka 17. Sisi ndio tunakuwa nani wenyeji. Kwenye hili lina impact gani kwenye mashindano hayo ya mwakani?
Karibu Rais.
Kwanza katibu alizungumza kwamba maandalizi yamefanyika zaidi ya miezi miwili nyuma mpaka kufanya confirmation kwamba wamepita kwenye maukumbi nini. Na kwa bahati nzuri kwanza tujipongeze kwamba Dar es Salaam tuna ukumbi ule wa Mwalimu Nyerere, FIFA wameupitisha kwamba kikao ndio kitafanyikia pale. Lakini pia na sehemu nyingine ambazo sasa hivi hatutaweza kuziongea, watu watapata chakula, wafanye nini, watalala wapi. Kwa hiyo walikuwepo watu wa FIFA wenyewe hapa wakishirikiana na sekretarieti yangu, walipita sehemu mbalimbali kufanya hiyo kazi na kujiridhisha masuala ya usalama nini kila kitu. Kwa hiyo tutafanyia ukumbi wa Mwalimu Nyerere. Lakini pia itakuwa ni mkutano mkubwa na kutakuwa na accreditation za waandishi wa habari. Kama utakuwa hukufanikiwa kupata hiyo, nadhani hutaweza kusogea kabisa kule. Tunazungumza ukweli, tusije tukalaumiana. Huu ni mkutano mkubwa ambao una taratibu zake. Sisi tutakuja, tutashirikiana nao, lakini itakapofika huko wana taratibu zao. Atakuja afisa habari wa FIFA hapa, atakuwepo, utafanyika utaratibu mzima na tutakwenda kwa utaratibu ambao unatakiwa. Vitu vingi tu kabisa vimeshafanyika. Lakini pia nadhani ni swala ambalo FIFA wanaoonyesha kafu hawakukosea pia kutupa sisi wenyeji wa mashindano hayo. Nadhani pia itakuwa ni mileage kwetu, kwa sababu tunahitaji nguvu za kifedha kuhusu mashindano hayo. Kwa hiyo hii itatupa confidence kwa wadau wetu ambao tutawafuata kuweza kusaidiana nao kuandaa mashindano yetu yale, kwamba angalau ni mashindano ambayo tumeaminiwa na tunaaminika. Kwa hiyo nao watuamini. Kwa hiyo na CECAFA pia wametupa mwaka huu, sio mwaka kesho. Tuna mashindano ya CECAFA qualifying, CAF CECAFA qualifying 2018.
Kafsa kafa.
Na kwa taarifa, ingawa sitaka niseme, UEFA watanisapoti hayo mashindano ya CECAFA. Kwa hiyo jamani, mahusiano pia na UEFA yapo. Niwaambie uongozi wetu huu tumesema tutashirikiana. UEFA ni wa Ulaya, lakini atanisaidia mashindano yanayofanyika Tanzania kwa sababu ana confidence na hali halisi ilivyo.
Asante ndugu Rais, tunamaliza maswali. Ni kweli kwa kuongezea, uongozi umekuwa unafanya kazi kubwa na taasisi mbalimbali za kimataifa, na hayo yanayokuja, maana yake ili uongozi ukae vizuri inachukua muda kufanya mambo ya ndani na ya nje. Kwa hiyo tushukuru Mungu kwamba mambo ya nje yamekaa vizuri. Baada ya kusema hayo, nilikuwa naomba sasa kama alivyotuelekeza Rais hapa, tusimame dakika moja tumuombee mwenzetu Limonga ambao tukitoka hapa Ni vyema sasa tukamsindikize tena, maana tusitoke hapa tukaingia mitini. Rais, mimi nikuachie wewe kwa sababu ndio unasimamia.
Sawa jamani, yule mwenzetu nadhani wa dini ya Kiislamu eh? Ni Mkristo Justin. Sasa
Na kuna Snapia Monga kutoka hapa
Okay. Sisi nilifikiri kwamba kwa hiyo sisi kama taasisi tutatoa rambirambi shilingi 300,000. Katibu ataondoka nazo leo, atakwenda nazo kule. Tumefanya hivyo, hatuna utaratibu huo wala hatujaweka viwango.
kwa juzi.
Tulikuwa naye juzi, sema kweli jamani, na nilikaa nikaongea naye, ni jambo la kusikitisha sana. Tulikuwa naye juzi kule wakati tunatoa nazungumza yale. Basi tuombe, ingekuwa mtu mmoja angetuongoza. Mzee unaweza? Tuombe kwa sababu ile ya kimya kimya nadhani haitakuwa na uzito kidogo. Tapiga afu sitaitikia amina hata kama
Twende kwa dini ya au madhehebu ya Kanisa Katoliki. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini Baba Mungu wa mbinguni, tunakuomba pokee roho ya marehemu Limonga Justin Limonga na umweke mahali pema peponi.
Amin.
Amen.
Mwanga milele wa e Bwana. Marehemu astarehe kwa amani. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amin. Jamani, niwatakie siku njema. Mimi nitawakilishwa na katibu na kikao kingine.
Ni mkutano wa waandishi wa habari na rais wa shirikisho la TFF Tanzania Wallace Karia akizungumza na waandishi wa habari kuhusiana na masuala mbalimbali pamoja na ujio wa FIFA hapa nchini. Amezungumzia swala la ligi la daraja ya kwanza, na waandishi wa habari tumepata nafasi ya kuzungumza maswali mbalimbali na yeye amechukua nafasi hiyo kuyajibu. Jina langu ni Masudi Lihenye na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante kwa kuwa nasi mwanzo mwa mkutano huu mpaka hapa tunapotia nanga.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.